Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika silsila yetu ya kutupeleka peponi ni mtu ahiji hija ambayo kwamba inayokubalika, na hija inayokubalika tunaipata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuh, mwenye kuhiji hakusema maneno machafu, hakufanya matendo machafu, basi mtu kama yule husamehewa dhambi zake, huwa kama siku ambayo aliozaliwa na mama yake. Na hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha hija iliyokubalika ni ile ambayo kwamba iliyotimia sharti yake, na hija iliyokamilika sharti yake utakwenda peponi. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokubalika haina malipo isipokuwa ni pepo. Na hija iliyokubalika ni ile falam yarfuth walam yafsuq, ndio hija ambayo inayokubalika kwa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo tunapohiji tufahamu ya kwamba ufasiki na rafath hazitakiwi katika ibada zetu. Hata Qur'ani yasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haya ndio mambo ambayo kwamba yasiyohitajika. Kwa hivyo kila ambaye anakwenda kuhiji aizingatie hija yake, kwa sababu hija ni moja la kukupeleka wewe peponi, na kuzingatia kwako ni uwe hutofanya ufasiki, utafanya rafath, utafanya jidali. Wakati huo laysa lahu jazaun illa aljanna, hija hiyo itakuwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Hija zetu tuzifanyeni kwa njia iliyo mzuri ili tuende peponi, kwa sababu ni moja katika njia za kutupeleka peponi. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wa rahmatullahi.